Bato Boy. Wapo wanaamini shughuli za kwenda nusu fainali sio za Simba, ni shughuli zao wao. Jina lako nani? Alafu niambie nini mnakiona leo? Hamvuki kama watu wengi wanavyoamini ama mnavuka kama watu wengi wanavyoamini?
Jina langu la kuzaliwa Mswadi Kuswaibu, lakini la kibiashara Ustazi Simba.
Ustazi Simba
Unatangulia dini unamalizia na Simba. Ustazi Simba ni mwanadini vizuri, anamalizia Simba kwa sababu vyote vina furaha.
anaanza Mungu anamalizia Simba.
Ukiwa na imani ukaingia Simba, furaha inatawala.
Simba wanasema hatuivuki, sio shughuli zenu hizi za kuvuka hapa.
Wanaosema kwanza, mimi baada ya kutokea Arusha kuangalia Coastal na Simba, nikaja hapa nikaangalia Simba, nikaenda wapi Tabora, kila kona.
Watu washaenda hadi fainali.
Nikatokea leo, natoka Misenyi leo, nimefika jana usiku kuja kwa ajili ya Simba. Sasa huyu anayesema Simba avuki ana historia. Tumekuja kwa hatua kama hizi ya kwenda nusu fainali, ilikuwa robo, tukampiga Nkana hapa wakiwa na Otabwaria, anafunga goli la dakika 16, kilichofanyika pale 3-1, tukafuzu. Akaja Oloya, ligi ya mabingwa, sio shirikisho, ligi ya mabingwa, kwa uzoefu wetu ligi ya mabingwa. Akaja nani Oloya hapa, akala goli 7. Sasa huyu anayesema Simba avuki ajiuliza tarehe 2 mechi ilikuwaje? Mpanzu peke yake alioni target mipira 4 kule kwa Waarabu, mipira 4, lakini ikawa sio bahati yake ya kufunga. Amekuja Kibu D amewazungusha hadi ulimi nje, walikuwa na yellow card 6. Sisi tulipewa yellow card moja tu ya upendeleo tu kwamba wasitoke hivi bila kadi, yellow card. Alafu goli lao la pili lilionekana ilikuwa la offside, ila wanajua kuongea sana. Sasa kwa sababu sisi Simba huku hatujui kuongea sana, tujitahidi na sisi tujue mchezo. Sasa hivi kuna viara zinawekwa, sisi ni za simu zile, sio kama za Ulaya. Lakini ukilalamika ukamfuata refa mkakomaa, kuna jambo linafanyika. Historia zipo, ndio maana wanasema kizazi cha mwaka 2000 akijui historia ya Simba. Kwa sababu kisema 2003 mpaka leo ni miaka fulani imepita, 2000 hawajui historia ya Simba ni kitu gani alifanya. Tuliwahi kuwaondoa Waarabu hapa hapa 2-1.
Hapa Dar es Salaam. Sio tatu.
Sasa sisi hapa leo hatutaki ushindi, kwa sababu ushindi wa goli 1 bila hautusaidii.
Ndio.
2-1 haisaidii. Hapa Simba leo ni kufuzu 3-0, 4-0, na inawezekana kwa sababu unapoenda ugenini ukamfanyizia mtu mwenyeji ukampelekea pumzi ya moto, ikawa position ya 57 kwa 40 na pointi, anakuwa amezidiwa. Na kwa sababu tunaye kocha msaidizi yuko kwenye benchi pale aliyecheza mchezo wa mwaka 2003 Selemani Matola yupo kwenye benchi pale, anajua mbinu zao za Waarabu. Na hii mvua inawezekana ikaleta heri ya kuwaangamiza Waarabu vibaya. Saa 8 hii.
Saa 8 uchelele hii hapa inakuja.
Sasa si ndio hivyo?
Ndio muda wenu.
Na mvua za Simba waga ni saa 7, saa 8. Lisali moja la saa 9, saa 10 mechi. Tunaua.
Watu wanasema labda inatakiwa Simba mumpate Pacome, labda ndio mnaweza mkavuka hapa. Kwa maana ya ubora wa Pacome, labda angekupo Simba wakati huu angewavusha kwa maana ya kiwango chake. Wewe unataka kusemaje?
Siwezi kumchamba sana kwamba hawezi mpira, kwa sababu kazi yake ni mpira. Lakini huyu anayesema Pacome aje Simba ndo tuweze kuvuka, inawezekana hajui. Kwa sababu hapa Tanzania zilikuwa timu 4, shirikisho 2, ligi ya mabingwa 2, ambavyo ligi ya mabingwa Pacome alikuwemo. Sasa hivi robo finali Pacome hayumo. Hata ile hatua ya 10 na ngapi bora hawakuingia. Sasa inakuwaje aje Simba tusaidie sisi wakati kule kwao anapokula, anapolala, anapoenjoy hakuweza kuwasaidia? Mchezo huu wa leo sio wa Pacome. Hapana, huu mchezo wa leo tulimlia sana Mpanzu kupata mtu kama Mpanzu, Elia Mpanzu. Ameshatua Simba pale. Alichokifanya juzi kule kilionekana, Al Masry kule kilionekana. Sasa leo kwa Mkapa na ataongea na Kiswahili leo Mpanzu hapa kwamba niwekee hapo, weka hapo. Hata kama juu anajua Kifaransa ataweka, atasema weka hapo. Akishaweka kidogo anamaliza. Anawekewa na mkwala pale. Anamaliza mkwala.
Leo ngapi anakufa Mwarabu?
Kama ni target zilikuwa 8 kule tukakosa chance ya kuingiza goli kwenye nyavu. Hapa leo ni goli 5.